Ambao tulikopo nao na walikuwa wanatusaidia wapo. Sisi ni mbinu, asikwambie mtu mpira ni mbinu. Nikwambie kitu, mpira kama ngumi. Yaani ukifikiria tu nyumbani watu wanawaza wanakula nini, unapigwa ngumi moja unadondoka. Kwa hiyo mpira ni kama ngumi, yaani usio na mawazo mengine, waza pale tu dakika 90. Cheza na mbinu za watu. Cheza na mbinu, mpinzani wako anataka nini na wewe unataka nini. Lakini bila hivyo kuishi naye inakuwa kwamba unazuga tu.
Watu wengine wanasema kwenye sajili dirisha dogo ndo mlipo Yanga.
Hasa kama dirisha dogo tulipo Yanga, mpika ni tuseme kwamba usajili ni kamari, lakini siamini kama tumepuyanga kwa sababu tuna mfano kama tuna Depo yule pale ametusaidia sasa hivi, ana mechi takriban 12, magoli 11, assist 6.
Yaani wameingiza cha kike.
Depo ni mtu mzuri tumepata yule pale. Huyu Kamalo umemwona jinsi alivyo, ni mchezaji mzuri.
Ila mechi kubwa haonekani.
Lakini katika watu wote tukawasajili labda wanne, wawili watakusaidia. Lakini katika Damalo na Depu wanatusaidia. Hatujasema kwamba tumepo Yanga kivile, tupo sehemu nzuri. Sema mbinu za mwalimu ni ndogo. Hilo tu Mavala, tuishie hapo hapo. Mbinu za mwalimu ni ndogo.
Ni ndogo.
Lakini hata hivyo
Ajifunze kwa Steven Barker.
Baka bado. Hawa wachezaji hao timu ya Simba wakicheza mechi tatu mfululizo utaona vitu vinavyotokea nao vile vile. Nao vile vile ni mbinu hawana kabisa. Kwa sababu nyinyi hili mjiamini Simba na ili mpate kuongea vizuri, mwafunge Yanga. Yanga afungwi. Sasa Yanga hawafungwi, ndio maana hizi mbinu za mwalimu ninazosema mimi zinaonekana ziko sahihi, kwa sababu Simba hamfungi Yanga. Na Simba naye mbinu zake pia ni ndogo. Kama Simba angemfunga Yanga. Sasa nikwambie kitu. Dakika 90, dakika 90, 180, dakika 90, 270. Tumecheza dakika 270 hatujashinda.
Umecheza hiyo dakika ngapi? 270.
270.
Hamjashinda mechi yote.
No goal.
No goal.
Dakika 270 hatujafunga. Shoot on target katika mechi 270 ni moja tu.
Shoot on target ngapi? Shoot on target kwenye dakika 270.
Tena tumecheza na Simba sijui Azam tumepata shuti moja on target. Katika dakika 270 unapata shoot on target moja.
Kipa kila anakopita wanasema bwana Simba umependeza, ndio hii inaleta tabu. Sasa ili Yanga wachanganyikiwe zaidi, Simba ashinde kesho.
Ili wachanganyikiwe
Simba ashinde kesho. Na huu ushindi wa leo, hii sare ya leo haitapita salama Yanga Afrika. Huu sidhani kama hata Idi Pili atakuwepo huyo kocha. Sijui.
Pedro.
Kwa Yanga ninavyojua. Idi Pili sijui. Kwa sababu dalili zinaonyesha kwamba wao wanataka muangushie tatizo refa nani kocha bila kujua tatizo la Yanga ni nguo. Yaani wazazi wanapata tatizo la kusema la wazazi kumbe la watoto, kumbe shida ni wazazi wenyewe. Kwa hiyo wazazi ndio wana shida, wanashindwa kuleta nguo mpya. Sasa huyu hana vifaa vya kufanyia kazi, utamlaumu bure tu. Hata ukimtoa ukimleta mwingine, kama una wachezaji ambao wana quality, huwezi kufanya vizuri. Mimi niwakumbushe kidogo. Yanga imedrop zaidi kitendo cha kuondoka Aucho. Yanga imedrop zaidi kuondoka kwa Aziz Ki. Yanga imeondoka kuondoka kwa Mayele. Yanga imedrop kuondoka kwa Chama. Yanga kwa kupata majeruhi kama huyu nani? Depu. Yanga imepata tatizo lingine beki Yanga Afrika. Nani Jobu kutokuwepo. Haya, Koplo naye hayupo. Kwa hiyo haya ni Yanga, haya mambo kwa ameshajipanga toka siku nyingi, haya yote asingetokea. Sasa majeruhi yakija, huna replacement ya kuweza kureplace kuleta watu sahihi kama waliokuwepo. Ndio shida ya Yanga Afrika. Yanga anahukumiwa na hukumu zake na rekodi zake alizoweka yeye mwenyewe. Yanga ukiangalia nje na wanaocheza, wale wanaocheza ndio hao hao. Nje hamna kitu. Ndio kinachowasumbua Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika inachotoka kufanya sasa hivi ni kuvumilia tu mpaka msimu ufanyeje? Uishe, kwa sababu hapa katikati huwezi kusajili. Kumbuka atakutana na Azam tena, kumbuka atakutana na Simba tena. Sasa uniambia kama timu kama hii inakutana na Simba hii sasa hivi, hii haina Baka, haina Jobu. Watu wa Yanga wanaweza kala hata 10 hapo. Sasa kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, ya Yanga Afrika wanatakiwa wafanye mabadiliko ya kununua nguo mpya. Ndio hilo tu ambayo Yanga inabidi walifanya kwa kipindi hiki.
Ila Yanga hii ambayo mnasema kwamba imedrop ni hii Yanga ambayo mkikutana mnashindwa kuondoka na alama tatu. Tumeona Azam wameshindwa kuondoka na alama tatu na Yanga hii ambayo watu wanasema kwamba imedrop, nyewe wenyewe Simba mmeshindwa kuondoka na alama tatu, na leo pia vile vile TRA United inashindwa kuondoka na Yanga na alama tatu kwa Yanga hii ambayo wengi wanaona kwamba mwaka huu kama imedrop kidogo.
Yanga ilikuwa strong sana. Mtu asikudanganye. Yanga ilikuwa strong. Yaani sasa hivi wanazidi kushuka. Kupata sare, ndio maana tulipata sare tukashangilia. Wewe hujajua kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa strong miaka karibu, yani tumefungwa mara 6 mfululizo na Yanga Afrika, walikuwa strong. Kwa kitendo cha kupata sare naona kwamba kuna kitu tumeachieve. Sio umeelewa? Azam kupata sare naye kuna kitu ambaye ameachieve, hata wameachieve. Maana yake nini? Yanga inazidi kushuka, ule strong haupo. Strong umekuwa muda mrefu na wachezaji wametumika sana sana, mpaka mechi za kawaida wametumika mno. Sasa uniambie Diarra, hakuna mechi ambayo hajacheza? Mechi zote kacheza. Kwani asichoke kama mchezaji?
Haya, mabeki ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo injuries zingine zinatokea kwa sababu wachezaji wamecheza muda mrefu mno. Kwa hiyo inatoka kupata wachezaji wapya. Wewe niambie Simba. Simba inaonekana na hawa sababu pale mbele sasa hivi wote wamevaa nguo mpya. Sio umeelewa? Pale mbele ukiangalia wote wamevaa nguo mpya. Chama naye akaonekana kwamba naye ni mgeni. Kumbe naye alikuwepo toka siku nyingi. Ndio maana Simba anang'aa. Yanga anashindwa kung'aa kutokana na wachezaji washakuwa wengi wametumika, wakina Maxi, wakina Pacome, mpaka wanapigwa plasta, wametumika mno. Mabeki wametumika mno. Ndio kinachoiathiri Yanga Afrika, hamna kitu kingine. Kwa hiyo leo hii ukisema mtoe yule Pedro kama unamuonea tu. Cha kufanya wavumilie naye wakae naye, msimu ukiisha wanunue nguo zingine mpya kama Simba alivyonunua. Simba atatesa sana kwa aina ya wachezaji walionao. Watatesa sana msimu huu, wana watasumbua. Kwa sababu Yanga kwanza achezwa mpira mkubwa sana ambao kutegemea. Wewe angalia hiyo Dodoma Jiji pamoja na Simba kutoa sare, lakini mpira ulichezwa mpira mkubwa mno. Si tuangalie matokeo, tunaangalia je, timu inaonekana ina vision, timu inaonekana ina kitu. Simba kuna kitu. Simba za mpira, angalia mechi na Singida. Singida wamechezwa mpira mkubwa na Simba akapata ushindi. Hayo ndio mambo nakueleza kwamba kuna mambo yamebadilika. Simba wana nguo mpya, Yanga wana nguo kuukuu. Ndio zinazowabana Yanga Afrika mpaka medali.
Wanadai mnabebwa sana na marefali.
Na nikueleze kitu kimoja. Hata sisi kipindi hicho mambo yakishindikana tunatoa tafuta sababu, tunatafuta mchawi. Mnabebwa, mnaloga, ndio hii ndio inavyokuaga hivyo. Yanga miaka 4 watu tumesema, oh, Yanga mnabebwa, lakini walikuwa na timu strong, walikuwa na timu nzuri. Ukishakuwa na timu nzuri lazima ufanye vizuri. Kama huna timu nzuri huwezi kufanya vizuri, utaishia tu malalamiko. Yanga sasa hivi imekuwa ni watu malalamiko. Wanakuambia eti wanacheza back to back. Na bila kujua back to back ndio wachezaji wanakuwa strong kiphysical, wanakuwa vizuri zaidi. Bado hujanielewa. Yaani ukicheza back to back kwa timu, timu inakuwa strong zaidi. Kwa sababu kwanza wachezaji wanakuwa na umakini, wachezaji wanakuwa wako physical kwa sababu wanakutana na mechi za karibu karibu. Kama unavyoona ligi ya Uingereza. Mashindano ni mengi na wachezaji ni wale wale. Sasa Yanga hakuna kichaka kingine cha kulalamika kwamba wao wanacholalamika kwamba wanacheza back to back. Hawa ukiwaweka hata eda wiki, mwezi, ukikutana nao tena Yanga wanafungwa au wanatoa sare kama unavyoona. Dalili za kukosa ubingwa ndio hizo hapa. Hii ndio bye bye unavyoona hiyo. Hii ndio bye bye hiyo. Sare sare sare, Yanga ndio kwa heri. Bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club. Yaani hiyo utake usitake. Ustrong wa Simba, ubora wa Simba, ndio maana sasa hivi tunatangaza mapema kwamba Simba ni bingwa. Na Yanga anajua hilo. Kwa sababu Yanga mpira uliochezewa, haikutana raundi ya pili kwa wachezaji hawa hawa. Unanyosha mikono mwenyewe. Huyo Gea anazunguka anavyotaka yeye. Kuna mtu anaitwa Innocent anazungukaga, alafu kuna vitu anavitoa anatoa pasi zinazunguka zinakuja katikati. Alafu Chama sasa anachofanya, kama anafunga afungi, ndio anapewa ura sasa namba maliza sasa. Simba inacheza bila striker lakini inapata ushindi. Bila striker.
Wajifunze kutoka kwenu.
Ah, sio kutoka kwetu. Wachezaji wetu ni wapya, ndio tunasema wachezaji wapya.
Si ndio wajifunze?
Yanga wamechoka. Sasa wao wamechelewa. Unamleta mtu kama Okello. Ligi ya Uganda na ya kwetu hii iko strong. Okello leo umeona kule na unachokipata hapa ni tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Okello alikuwa anang'aa, wameingia gharama, alafu Simba wana tabia kuingizao mkenge Yanga. Kama wanamtaka vile kumbe wanamsakizia, wakaingia mkenge. Hata yule msajili wakamwacha yule. Yule namba 6 wao yule. Simba alijifanya kama anamtaka alafu akamwacha Yanga akamchukua Kante na Yanga waka.